Jambo my people, welcome back to your favorite YouTube channel. It's your girl Joy Liz, and today I have visited one of the oldest town in Kenya. This town is approximately 45 kilometers from Kisumu City. The town I'm talking about is Yala. By the way, did you know that Yala has produced many professors in Kenya? I thought you should know that. And another thing that you need to know, ukulima ilikuwa mzuri sana sana huku Yala. Na pia education was the best, like I'm talking about pre-colonial period. So that is because of one chief that they had, a very powerful chief who really forced, alikuwa analazimisha watu kupeleka watoto shule na kuattend all the classes. Na if you fail that, there is a punishment, and that is why they have produced the best. Okay, now if you look maybe behind me there is a railway line. This railway line ilijengwa hapa 1930s. I'm very sure 1930s you are nowhere, maybe one or two, but imekaa kama haifanyi kazi for quite some time, and that is why the government is bringing it back again, and we want to know how it will be maybe impacting the Yala town, those who are in Yala town, the business people wenye wanafanya biashara, itawasaidiaje? Na niko na brother yangu hapa mwenye nataka at least nimhoji, nimuulize maybe maswali moja mbili tatu, so that usione ni kama I'm just talking. I have my brother here. Maybe majina zako kamili unaitwa nani?
Mi naitwa Shadrack Omondi.
Shadrack. Umezaliwa huku ama maybe?
Mi nimezaliwa huku.
Okay, umekaa huku kwa miaka kama ngapi hivi sahi?
Like miaka zangu zote nimekuwa huku. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimesoma hapa.
Okay. Sasa maybe juu umekaa huku from the time maybe hiyo umeanza ku note things. Do you note any change maybe in Yala town?
Yeah, nime not change, but before tuanze, before nikiwa mdogo kulikuwa na vitu mob zilikuwa zina happen. Like example, tukiangalia kitu kama railway line, it was there before tukiwa wadogo, but then at a certain point ikaenda, nikaa ilikuwa imekufa, haikuwa ina operate, but majuzi after the handshake and everything, at least tunaona vitu zinarudi. At least for now nimeona railway line inarudi, which inamaanisha sisi wenye tunakaa hapa, sisi wenyeji wa hapa, it is our time tuamke to take advantage of this, because sahii in terms of transportation itakuwa rahisi sana.
So kama youth hapa hivi, huu unaona kama hii rail we itakusaidiaje wewe kibinafsi wewe?
Personally, chenye naweza sema ni saizi rail inaenda kutupatia vitu mob sana. Kwanza inaenda kutusaidia being tuko na River Yala hapa around, tunarudi kwanza kufanya farming. So tukue tuna produce hizi vitu zetu zinaweza enda into various markets. So inaenda kutufungua vitu mingi sana.
And by the way, I forgot. What unajihusisha na nini ukiwa huko Yala?
Mi hapa hivo mi ni youth, mostly na deal tu, niko na businesses zangu ndogo ndogo yenye na run around. Yeah, but with time na everything yenye na happen, tunataka sasa tuanze kuingilia biashara kubwa kubwa.
Okay, being that you are a youth and you are doing your things here, how would you advise those who have migrated maybe to other cities?
Yeah, kitu naweza waambia, by the way, I think it's high time wa think back. It's high time warudi home, waangalie venye vitu ziko. It's high time wanafaa kuleta hiyo pesa yao hapa. I think this is going to hii inaenda, it's like hii ni gold. Yeah, being nini imerudi, railway imerudi, soon campus pia inakuja around. It needs us tukuje to invest, tusipatie watu other people from other places chance, which si mbaya, but inafaa sisi to take advantage of our place.
Okay, thank you so much for your time. I'm so much grateful to maybe hizo maswali umejibu. Asante sana.
Thanks.
Guys, I still have a lot of urge to know more about Yala town. Na where I'm standing right now, nasimama kwa reli. Hii reli it runs from Kisumu through Yala to Butere. Na nimeambiwa it was constructed back in 1930s, early 1930s, na for quite some time haijakuwa ikioperate, na the government has just decided, guys, to bring it back into action. Na nilikuwa nataka nipate some 1 2 3 people in Yala to ask them about how this rail, bringing it back, how is it going to impact their life? You know, we need to know. So nataka niende niulize watu wawili watatu to tell us what they think, How they think it is going to impact their life more and more. So tuende tuwaulize tujue wanasemaje. So let's go, guys. Okay, sasa ningependa kuuliza maswali zingine kama mkaji wa Yala, ningependa nijue maneno like development kidogo vile imekuwa kutoka kitambo, na pia ningependa ujitambulishe watu wakujue vizuri. Majina. Acha tu nishike.
My name is Wilkista Omondi.
Okay, Wilkista, sasa huku Yala, how long have you stayed here?
For the last 13 years.
13 years. Na unajihusisha na maybe biashara ama?
I'm a business lady.
Okay. And I don't know whether you know that the rail is being rehabilitated. Do you know that?
I am very much aware of it.
Okay, so as a businesswoman, what do you think is what is the impact of that rail? Maybe if it is being rehabilitated and it start working, do you think there is any impact?
I know the business will expand. In fact, we are very much expectant.
Okay, umesema unafanya biashara, ungependa kusema ni biashara gani ama?
Business kidogo kile iko na M-Pesa na hoteli. I'm an hotelier.
Okay, so if I may ask, huwa unasafirisha maybe goods from one place to another, si unazinunua?
I may also prepare chips, so I buy them from Luanda to this place.
Okay, from Luanda by road or Okay, so if this rail come, do you think it is of any benefit?
Yeah, by road.
Are you going to change from road maybe to maybe getting your goods by train?
That's obvious. We'll change to from we'll not be bothering vehicles. We'll take the at least we'll take the nini the rail because it's cheap.
Oh, it's cheap. Have you ever used it before?
I had used it before.
Hiyo ni hapa tu Yala ama kwingine?
Yeah, when I was in Yala. In Yala.
Which year?
I can't remember the year, but I can't remember the exact year, but I used it.
Hiyo ni ile reli ya kitambo ile.
Yeah, kitambo.
Okay, so it's like you know much about this rail. Okay, for how long imekaa kama haifanyi kazi?
It has taken like from 2007 to date. It's not been working.
So 2007 going backwards, ulikuwa unatumia maybe train kuleta biashara hizo vitu ndogo?
Yes.
Okay, nashukuru sana kwa wakati wako. Na what do you think, unaweza advise aje mtu mwenye maybe ako kule Nairobi ama tu ako kwingine na angependa hataki kufungua biashara huku juu anaona maybe ni expensive or anaona it is remote? What do you think you can advise that person?
The means of it will be very cheap as compared to road.
Okay.
Yeah.
So nikitaka kufungua, nikitaka maybe nihame kutoka Nairobi, mi nikuje Yala. Unaweza ni advise maybe, okay, ukicompare saa hii na wakati rail haikuwa, si rail inaletwa maybe hivi karibu.
Yes.
How are you going to advise somebody mwenye anataka maybe anaogopa ati hizo good kutoka Nairobi kuje huku ni expensive? Can you advise them to come back because the rail is almost being rehabilitated?
I'll advise them to come back.
Why specifically?
Goods will be available, easily available, means of transport, and it's very convenient.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you so much for your time. I really appreciate.
Kiswahili ama Kiswahili.
Zote tu unaweza mix hata wewe. Sawa.
Hata Dholuo.
Hata Dholuo.
Hudson.
Okay, sasa ningependa kujua majina zako kamili.
Jina yangu kamili naitwa Philip Mbotela Oswago.
Okay, Philip, how long have you been here in Yala?
I have been from 1980 up to now.
Okay, that's roughly around maybe 20 something years. And kama we ukiishi huku unafanya biashara ama we unaishi kivipi?
Hapa Yala mimi nafanya tu kazi ya, nilikuwa nafanya kazi St. Mary lakini nikawacha. Sasa mimi nafanya kazi ya maji, kubeba maji na ndio mimi nakula nayo Napata nayo mahitaji yangu.
So St. Mary Yala, that means ulikuwa mwalimu huko?
Ah, sikuwa mwalimu, mimi nilikuwa na mtu ya kufanya kazi ya nini? Kusupply nini? Kwa nini? Office messenger.
Oh, office messenger. So kama office messenger ulikuwa unatumia barabara ama maybe zilikuwa tu vitu ziko karibu karibu?
Ah, nilikuwa natumia barabara na basikili yangu. Naendesha basikili mpaka kwa posta, naleta barua nini, vitu kadhalika.
Okay, na vile umesema umekaa Yala. Do you know the railway is being rehabilitated, inarudishwa tena?
Eh, najua.
Okay, wewe kwako, what impact do you think iko kwa italeta kwa Yala?
Sasa watu tabeba vitu yao kama nini, ndizi itaenda palengine, maragwe pia tutapeleka palengine, nanunuliwa huko.
Okay, na umaitumia maybe hiyo train, umaitumia maybe hata kitambo?
Eh, nilikuwa napandaga hapa paka Kisumu, hata paka na Kisumu, hata paka Nairobi.
Au ulikuwa unapanda?
Eh.
So ukicompare maybe hiyo train na ucompare na gari hizi matatu, gani iko cheap, gani iko expensive?
Nini iko cheap zaidi, gari iko cheap, gari ya ni ya rail iko cheap, pesa kidogo.
Oh. Ilikuwa kama pesa ngapi hivi kama unaweza kumbuka?
Zamani ilikuwa karibu hata 50, ilikuwa karibu 50 bob.
Hadi wapi?
Hapo Kisumu.
Oh, 50 bob.
Eh.
Na kwa sasa hivi gari ni pesa ngapi?
Sasa kwa sasa hii kwenda kutoka hapa mpaka Kisumu na kuwa 150 ama 200.
Oh, so hiyo inamaanisha ukitumia train utakuwa umesave pesa mingi sana.
Kabisa.
Okay, na tukiendelea kuulizia mambo ya biashara hapa, unaona hiyo train italetaje manufaa kwa wafanyabiashara?
Watu wa biashara sasa vitu wanajua kwa gari kubeba vitu unakuwa bei kali, na gari inabeba vitu nyingi na bei ni cheap.
Okay. Na sasa maybe tukimalizia, ningeulizia juu unapata vijana wengi hawataki kurudi hii side ya home. Wanasema maybe vitu ni expensive huku, kutoa vitu Nairobi kuje huku ni kazi ngumu. Wewe ungewa advise aje now that train is coming back?
Sasa warudi nyumbani, kazi iko, watakuwa kazi nyingi. Odera Kango pia nini sasa naitwa nini Maseno pia nakuja sasa, kazi itakuwa hapa nyingi hapa Yala kuliko huku kukaa town.
So ungewa advise warudi.
Warudi wafanye kazi kulima. Sasa wanaweza lima mboga nini kama vitu dogo dogo, alafu wanapata pesa.
Okay, nimeshukuru sana for your time. I really appreciate and may God richly continue blessing the work that you are doing right now.
Thank you very much.